Zitakuwa bayana siri.
إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فخطبتنا اليوم فلنلتفت نظرا إلى قضية فلسطين لأنها قضية ساعة. Ndugu zangu, maudhui na anwani ya mazungumzo ya hutuba yetu ya leo ni kugeuza mtazamo, kutazama kile kinachojiri katika nchi ya Falastini. Nchi ya Falastini madinatun tarikhia, ni nchi au mji wa kihistoria katika ulimwengu wa Kiislamu. Kutazama kinachojiri pale nchi ya Falastini au Palestina ni ukiukwaji wa haki za ubinadamu, lakini ni kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Ukiukwaji wa haki za binadamu, leo wa Palestina wanauawa bila ya hatia, sababu tu ni kuuhami mji wao, ni kulitetea taifa lao, lakini kutokubali kuwa ni wanyonge. Na madhalimu hawa wa taifa la Israeli, kama historia yao inavyojulikana, kuwasumbua manabii na hata kuwapelekea kuwaua mitume wao zama hizo, ndio hawa hawa kizazi chao bado kinaendelea kulisumbua taifa lenye historia ndani ya ulimwengu wa Kiislamu, taifa la Palestina. Tumesema ni ukiukwaji wa haki za kibinadamu kwa sababu katika sheria za vita hairuhusiwi kuwaua wanawake, kuwapiga wanawake, kuwaua wazee na hata watoto wadogo. Hii ndio kanuni na ndio sheria hata Umoja wa Mataifa namna hiyo. Wagonjwa wako hospitalini, majeruhi, na hospitali inapigwa mabomu ikiwa ndani ina wauguzi wake na wagonjwa ambao ni majeruhi. Wako wapi wanaodai kuwa ni watetezi wa haki za binadamu? Ikhwata al-aizza, ndugu zangu, tusikae tukaona lile ni taifa la kwao kivyao. Hapana, hapana. Kadhia ya Palestina ni kadhia ya ulimwengu wa Kiislamu, ni vita dhidi ya Na tumesema Palestina ni nchi ya kihistoria. Rejea Suratu Bani Israili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akielezea safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya Isra na Miraj, ameizungumza vipi Palestina? Subhana alladhi asra bi'abdihi, mji uliobarikiwa kando kando yake kijani kibichi, mji wenye rutuba, mji wenye kupendeza, lakini leo unadhuriwa na kujeruhiwa na kusambaratishwa. Kwa nini tulisema hata wakati tunazungumzia Kisatul Isra wal Miraj, kwa nini Mwenyezi Mungu asimpeleke Iraki Baghdadi? Kwa nini asimpeleke Nabii Muhammad Masri? Kwa nini asimpeleke Libya? Kwa nini asimlete Tanzania, Uganda, Kenya? Amempeleka kule liannaha madinatun tarikhia wa liannaha markazul anbiya, kwa sababu ndiyo mji wa kihistoria na ndiyo kituo cha mitume wengi wameishi pale, wamezaliwa wengine wamefia pale, mitume wengi katika idadi ya mitume unawajua wewe. Ndio maana Nabii Muhammad kwa sababu ni mtume wa ulimwengu akapelekwa ili apate travel, safari, statua, safari ya kujifunza kwamba wenzake walipitia wapi, walipitia mafunzo gani, njia gani walizopitia katika utawala, katika utume wao. Na pale mji ule ndio Nabii Muhammad katika msikiti ule aliwaswalisha manabii wengine kwa kutangulizwa na Nabii Adam. Huoni kwamba hapa kuna mafungamano na Uislamu? Wewe hujui hilo? Usiseme lile ni taifa tu kama mataifa mengine, kwa hiyo sisi haya maneno yatakuwa sabahlala, maneno yasiyokuwa na mashiko. Kama Waislamu tuna haki ya kuwaombea ndugu zetu dua. Tuna haki kama viongozi wa dini, kama Waislamu tuna haki ya kulani. Mataifa leo yanakurubia kuitana, yanaalikana mataifa. Leo tumeona NATO walivyoshambulia Libya, Waarabu ndio waliosapoti baadhi yao. Tumeona NATO wenzetu wa mataifa ya magharibi yalivyoishambulia Iraki, tumeona walivyoshambulia Afghanistan, tumeona leo walivyokuwa wakishambulia Palestina. Marekani yupo, Mwingereza yupo, kwa sababu wao wana asili ya Uyahudi na wale ni Mayahudi. Kama mnajali na mnatetea kweli haki za kibinadamu, ingekuwa nafanyika katika mataifa yenu, msingeingia. Mtoto leo mdogo anauawa, anakosa gani? Mtu mzima kikongwe anauawa, anakosa gani? Mwanamke, wanawake leo mwingine ananyonyesha, yeye na mtoto wake wanapigwa bomu, wanakosa gani? Kuna haki za kibinadamu au zinawahusu watu wengine? Nyinyi wengine hazikuhusuni? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameona haya matatizo yetu sisi, akasema yushiku al-umam an tadaa kama tadaa al-aklatu ila qas'atiha, mataifa yanakurubia kuitana, kualikana kama watu wanavyoalikana katika sahani ya chakula. Jamani, chakula kimeiva, njooni tule. Haya jamaa, tayari. Ndio leo mataifa yataalikana, makafiri wataalikana dhidi ya kupiga vita Uislamu, Uislamu ambao Nabii Muhammad amekwisha ukomboa siku nyingi. Faqala qailun, akasema msemaji, wa min qillati nahnu yawmaidhin, mpaka ifike mahala mataifa yanaalikana. Je, sisi kipindi hicho tutakuwa wachache, hatuna nguvu ya kuyakabili hayo mataifa mpaka waalikane kuudhuru Uislamu? Sisi kwani hatuna nguvu, hatujiwezi? Hapana.
Nyinyi kipindi hicho mtakuwa wengi sana, lakini wingi wenu hauna maana, ni wingi wa povu tu. Ni sawasawa na takataka zile zinazo mvua inavyonyesha inavyotiririka kuondoa matakataka, majani, maganda ya miwa, sijui na nini na nini. Nyinyi ndio mtakuwa sasa na takataka. Nyinyi ni kama Mungu tu unaoshuka kutoka juu. Wingi wenu hauna maana, hauna maana yote. Wala yanzi'anna Allah min suduri aduwikum almahaba minkum, na kwa hakika Mwenyezi Mungu ataondoa kutoka kwenye vifua vya maadui yenu utisho wa kukuogopeni. Maadui wenu watakuwa hawana utisho wa kukuogopeni, kwa sababu nyinyi mtakuwa wingi wa nzi ambao hauna shida, hauna jambo tafu. Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad anasema wala yakdhifanna Allahu fi qulubi alwahn, fi qulubikum alwahn, na Mwenyezi Mungu atatia katika nyoyo zenu unyonge, mtakuwa wanyonge. Kila mmoja ataangalia, ya Rabbi, nafsi yangu, taifa langu, familia yangu, watu wangu, ndio itakavyokuwa. Faqala qailu, akasema mtu mmoja kumwambia Nabii Muhammad, ya Rasulullah, wama alwahnu, ewe Nabii Muhammad, nini maana ya wahnu, unyonge huu vipi? Yani itakuwaje? Bado atosheki na majibu anapewa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qal, Nabii Muhammad akajibu kwa kusema hubbu dunya wa karahiyatul maut. Hubbu dunya wa karahiyatul maut ni kule kupenda kwenu dunia na kuchukia kifo, japo kifo ni haki. Watu watapenda dunia, watabakia, watapenda wabakie duniani milele, hawajui kwamba akhera ndio bora na yenye kubakia. Watachukia kufa. Ya nini tuingie pale? Tutajua bwana jambo lao bwana, wao na jambo lao na sisi na jambo letu. Ndivyo hivyo itakavyokuwa. Haya ndiyo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kweli tukiyatathmini na kuyapa nafasi, yanachukua nafasi kubwa maneno ya Mtume Muhammad. Kama leo mataifa ya Kiarabu yangeungana, umoja wa Waarabu wangeungana, wenzao wasingekuwa wanafanyiwa kile. Kule ni kutaka kufuta historia ya Uislamu. Ina maana gani mpaka mzunguke ule Masjidul Aqsa? Kuna maana gani? Mzuie watu wasiingie kufanya ibada katika msikiti wao. Lile sio kanisa, sio sinagogi, sio kanisa. Ule ni msikiti ambao aliingia Nabii Muhammad na hata mitume wengine wakaswali pale kwa mujibu na taratibu za imani ya dini ya Kiislamu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man raa minkum munkaran, yeyote atakayeona miongoni mwenu jambo baya ovu, falyughayyirhu biyadihi, ajaribu kuliondoa, kuondosha kwa mkono wake. Fa in lam yastati fa bilisani, hakitoweza, hajaweza aseme. Sisi twasema hatuwezi tukaondoa munkari kwa mikono yetu huku tuliko, lakini tuseme kutumia kukemea munkari, jambo baya la dhulma wanaofanyiwa ndugu zetu wa Palestina na hawa madhalimu wa Kiyahudi, hawa madhalimu wa nchi ya Israeli, jambo ambalo halikubaliki hata kidogo. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, unsur akhaka, unsuru ndugu yako bwana, dhaliman, awe ni mwenye kudhulumu, au madhluman, au mwenye kudhulumiwa. Masahaba wakamuuliza Nabii Muhammad, hadha madhlumu, huyu mwenye kudhulumiwa kweli twaweza kumnusuru? Fama balu dhalimi, haya huyu naye anayedhulumu tutamnusuru vipi? Akasema tamnauhu ani dhulmi, mkataze asidhulumu. Paza sauti ya kukemea uovu unaofanywa na watu wa Israeli na taifa la Israeli dhidi ya taifa la Palestina. Huwezi nyanyua mikono kuomba dua Tumia kinywa kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kawaida yake yeye ni as-sami'ul basir, ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, qulu jami'an nastaghfiruh.